Karibu kwenye session hii. Hii ni moja ya session muhimu sana, na katika safari yetu ya kujaribu kufahamu ni kitu gani kimewekwa ndani mwetu, ni kitu gani kimewekwa katika program ambayo iko installed ndani mwetu. Na session ya leo tutajifunza kitu kimoja muhimu sana. Moja ya kifaa kinachotumika duniani kuweza kuchota, kuweza kung'amua maarifa ni maswali. Dunia iko jinsi ilivyo leo because of questions. Aina ya maswali tunayouliza ndiyo yanayotupa majibu na yanayotupa hatua tunazozichukua katika maisha. Na session ya leo utafahamu kabisa kwamba kujifunza kuuliza maswali sahihi ni skill ya muhimu sana kwa sisi kuweza kupata majibu sahihi kutoka kwenye spirit yetu. Tunafahamu kati ya spirit na sisi mwili na mwili wetu kuna soul. Kwa hiyo soul ni ufahamu, soul ni mind, soul ni ule mitazamo. Kwa hiyo ukikosea kuuliza maswali, unaweza ukapata majibu yenye matakataka mengi sana kiasi kwamba ukashindwa kupiga hatua. Na watu wengi tumekosea kwa kujiuliza maswali yanayotuvunja nguvu. Kwa mfano, maswali kwamba what is wrong with me, yani mimi nina matatizo gani? Ukijiuliza maswali haya, dunia inakupa majibu gani? Kichwa chako kimejaa matakataka mengi, kitakwambia una kasoro hii, una kasoro hii, una kasoro hii. Lakini au swali kama mimi nina mapungufu gani? Kwani mimi nina kasoro gani? You see? Haya ni aina ya maswali ambayo yanakudidimiza na yanakupa majibu ambayo yana block kabisa communication. Lakini ukijiuliza maswali kwa mfano, mambo gani mema yanajaribu kuchipua ndani mwangu? Ni vitu gani vikubwa vinajaribu kuchipua kupitia maisha yangu? Utaona kuna aina ya maswali yanaanza kukupa majibu. Maswali kama nina vipawa gani ndani mwangu ambavyo naweza kuvitumia kugawa upendo kwa dunia? Utaanza kuona kuna aina ya majibu yanayokujia. Na hii ni technique moja muhimu sana. Jambo moja ambalo watu wengi hatufahamu ni kwamba maswali yana umuhimu mkubwa sana kwenye sisi kudiscover kilichoko ndani mwetu. Na sababu kubwa ni hii. Katika kila challenge inayotokea, katika every challenge ndani yake kuna swali linataka kujiuliza. Kuna swali linajiuliza lenyewe. Na katika kujiuliza hilo swali ndio iliyomo iliko engulfed kwenye ile challenge. Kwa hiyo na lile swali linalotaka kujiuliza ndani yake kuna jibu linataka kujireveal. Na lile jibu linalotaka kujireveal kuna action inayotakiwa itokee. Kwenye ile action inayotakiwa itokee, maana yake kuna maisha yanatakiwa yazaliwe, kuna mwelekeo mpya wa maisha unatakiwa uzaliwe. Kwa hiyo utaona huu mtiririko ambavyo unategemeana, ambavyo problem ndani yake inakuwa na question. Lile question inakuwa na answer ndani yake. Lile swali linataka kureveal maisha fulani. Kwa hiyo ukikosea kuuliza swali, matokeo yake utapata majibu ambayo sio sahihi kabisa. Na hii ndio kitu nataka tujifunze leo. Sasa katika hii session inayofuata, natamani tufanye experiment ndogo ya namna gani unaweza ukajiuliza maswali. Na ni session ambayo itahusisha meditation kidogo. Tutafanya a small meditation ambayo itakufundisha the right technique ya namna ya kujiuliza haya maswali. Na haya maswali majibu yako ndani mwetu. God ameweka kila kitu ndani mwetu, Lakini namna mojawapo ya kuaccess information, kuaccess resources zilizoko ndani mwetu ni kwa kuuliza maswali, na ukiuliza maswali sahihi unapata majibu sahihi. And this is very important. So tuanze session yetu, na I want you to close your eyes while you are listening to this. Lakini katika stage ya mwanzo maybe you can be looking at me. Na nataka uvisualize, kumbuka moment ambayo ulijisikia upendo. Moment yoyote katika maisha, inawezekana ni jana, inawezekana ni miaka 50 iliyopita, inawezekana ni juzi, inawezekana ni leo. Moment ambayo ulijisikia kupendwa unconditionally. Inawezekana was a good friend of you, alikusaidia jambo fulani. Might be your wife, might be your girlfriend, might be your fiancé. Inawezekana ni moment ambayo ulipewa zawadi fulani. Inawezekana ni moment ambayo ulifanya jambo fulani ukafeel upendo, upendo usio na condition. Ulifeel kwamba hapa najifeel upendo. I want you to take time na kukumbuka hiyo moment. Go to that moment. Feel hiyo moment. Feel hiyo moment. And I want you to close your eyes. Feel hiyo moment. Moment ambayo ulifeel kama dunia iko upande wangu. Like everything is going right. Kila kitu kinakwenda vizuri. Moment ambayo ulifeel kama ninapendwa, najisikia kujaliwa. Inawezekana ni kutoka kwa mama yako mzazi, baba yako, mtoto wako. Inawezekana alikuja akakwambia baba nakupenda, ukasikia upendo ambao hauna chenga chenga. I want you to take few seconds, alafu ebu feel that moment. You feel, kumbuka video, kumbuka maneno, the sound. Now I want to tell you, dunia, the universe, love of God inayokuzunguka is million times than that. Yaani upendo wa Mungu unaotuzunguka ni mkubwa mara elfu milioni zaidi ya huo. Na good news ni kwamba upendo wa Mungu hauna kikomo, hauna ubaguzi. It's free for everyone. So natamani ujifeel kuogelea kwenye that love. Umefeel upendo wa ndugu, rafiki, jamaa, mpenzi, na I want you to feel kama upo kwenye upendo, sio kama, actually ni kama unaelea duniani kwenye love of God. Upendo ambao una kila kitu. There is energy for abundance, for prosperity imekuzunguka hapo ulipo. Just feel it. Feel it kwenye mwili wako wote. Feel the air inayokuzunguka, jua linalokuzunguka. It's only love. Hakuna kitu kingine. It's the love of God that iko mbele yako na inasubiri uulize chochote ikupatie. Na nataka ujiulize haya maswali. Ni mambo gani makubwa ambayo yanataka kuchipua ndani mwangu kwa ajili ya kuufaidisha ulimwengu? Ni mambo gani makubwa yanataka kukua na kujionyesha na kujidhihirisha kupitia kwangu? Take few seconds, hebu sikiliza hili swali. Uliza mtu wako wa ndani. Ask another question. Ni vipawa gani ambavyo niko navyo ambavyo viko tayari kujidhihirisha kwenye huu ulimwengu? Ni vipawa gani ambavyo viko ndani mwangu ambavyo viko tayari kujidhihirisha katika huu ulimwengu? As you ask yourself haya maswali, pay attention. Weka, sikiliza majibu. Pay attention. Pay attention. Love of God is surrounding you. Na Spirit of God that is within you, it is ready to answer. Now, jiulize haya maswali. Lakini swali jingine kubwa ambalo natamani ujiulize ni who must I become for me to manifest? Natakiwa niweje ili niweze kudhihirisha haya yanayotakiwa kuchipua ndani mwangu? Umeona vision ulipojiuliza yale maswali ya kwanza, umeona vision, umejiona jinsi unavyotamani kuwa, mambo yanayotamani. That is a vision. Hiyo ni vision na haiko in the future, it is present kwako sasa, na inasubiri wakati tu kujidhihirisha. Na ili uweze kuachieve hiyo visions, hizo dreams, ili hizo gifts ziweze kujitokeza na kukua, unahitaji kuwa mtu wa namna gani? Unahitaji kuwa na mtazamo gani? Hebu sikiliza majibu unayoyapata kutoka kwenye nafsi yako. Mind you, the best prayer ni prayer ya kuruhusu Mungu ajidhihirishe kupitia wewe, through you. Tayari yuko ndani mwako. Sisi tuko loaded na coded na program yenye success yetu hapa duniani. What we need to do is to allow ourselves kuweza ile nguvu ikajimanifest, ikatokea, ikajidhihirisha. I want you to take time na kuanza kusikiliza nafsi yako. Whatever you listen, chochote unachokisikia ndani mwako, sema yes. Sema yes. Yes yenye kujiamini, yes yenye mamlaka, yes. Once you say yes, that means you are ready. That means uko tayari kudhihirisha kile ambacho kimewekwa ndani mwako. Na all the time jaribu kujiuliza maswali yanayokuempower. Close your eyes again, alafu sikiliza the dreams, visions ambazo zinataka kujidhihirisha kutoka kwako. Hebu sikia namna ambavyo majibu ulipouliza unatakiwa uweje ili kuweza ku achieve all this. Believe me, love of God inayokuzunguka iko na wewe, na it is ready. It is ready. It is ready to give you whatever you allow. Huhitaji kufanya kitu kingine chochote, just allow yourself. Allow yourself to be a medium for these things to pass. When you allow yourself kuwa a medium kwa transformation itakayotokea ndani mwako, everything will start to manifest. Kila kitu kitaanza kujimanifest, kitaanza kujimanifest, kitaanza kujimanifest. But it's only when utakapoweza kujiuliza the right questions. Ni mambo gani yanataka kuemerge katika maisha yangu? Ni mambo gani yanayotaka kuemerge katika maisha yangu? Na ni vipawa vipi niko navyo ambavyo vinataka kujidhihirisha kwa ajili ya ulimwengu? Na ninapaswa kuwa mtu wa aina gani ili niweze kureceive vision utakayoipata, majibu utakayoyapata? Sema yes. Sema yes to this presence. Sema yes kwenye hii energy, the love of God that is with you. And may God bless you. Nipe feedback yako. What do you feel wakati unaenda kwenye hii exercise? Visions gani zimekuja ndani mwako? Did you feel them before? And this is very important. Jifunze namna ya kuuliza the right questions. May God bless you. From the soul to the goal.